Ni neema na rehema, na wakati mwingine inatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila siku tunayoendelea kuipata katika maisha yetu na kumwambia Baba asante. Ni jioni njema tena tunakutana pamoja hapa tukienda kujifunza neno la Mungu na kusoma katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Tutaanza na fungu la kwanza mpaka la 11 na mwishoni kabisa tutaenda kumalizia fungu la 20. Ninajua kuna wengi sana wameshasoma hiki kitabu na wamepitia habari nyingi kupitia katika kitabu, lakini kuna habari moja mimi nilisoma na habari hii imenifungua. Habari hii imenifanya niweze kuwa huru na kuona kila jambo Mungu analolitenda katika maisha yetu linakuwa lina mpango. Tusome kwa pamoja katika kitabu hiki, tukishamaliza kusoma ili Baba akaweze kutuonyesha ni nini kilichopo katika maandiko haya. Tunaenda kusoma pamoja. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wanawake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto. Lakini mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi zabihu katika Shilo. Na wale wawili wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Oh. Ila wenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi ikawa yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwisho wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe ulitangulia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo nami nitampa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Ndugu mpendwa, katika maisha unayoishi umekumbana na majaribu mengi sana. Katika maisha unayoishi umekumbana na matatizo mengi sana. Na matatizo hayo uliyokumbana nayo Ndiyo matatizo kama Hana aliyoenda kuyapitia akiwa katika familia yake. Matatizo hayo unayokumbana nayo ndiyo yaliyokuwa yakimuhuzunisha Hana katika familia yake. Inawezekana umeteseka muda mrefu katika ndoa yako. Oh, inawezekana umeteseka muda mrefu kiuchumi. Inawezekana umeteseka muda mrefu kwenye masomo yako. Inawezekana umeteseka muda mrefu kwenye biashara yako. Na kina Penina wengi wakawa wakija na kukudhihaki. Wakati mwingine ukienda ukimlilia Mungu wako na ukifunga biashara yako na kwenda kanisani, wanakufata huko pia. Wanasema huyu anaenda kumwomba Mungu gani? Huku wenyewe biashara zao zikishamiri. Lakini leo ninataka kukupa tumaini na kukuambia kwamba yupo Mungu ambaye anaenda kukufanya uwe Hana mwenye furaha, ambaye aliteseka kwa muda mrefu, lakini Mungu alipofungua furaha yake, hata wale maadui waliweza kufungua mdomo. Hana aliteseka, na kuna wengi sana wameteseka hata kwa kipindi hiki, wakimlilia Mungu, wakimlilia Mungu na kumwambia Baba utende, wakimlilia Mungu na kumwonyesha matatizo yao, lakini marafiki, ndugu na jamaa wakiwa wakiwacheka. Lakini Baba akawaambia msikate tamaa. Hana aliteseka kwa muda mrefu, lakini Mungu alimfungulia. Jioni hii ya leo, wewe ukiwa mjakazi wa Bwana, kwa sababu ahadi zako umekuwa ukiziomba ndani ya muda mrefu, ukimkimbilia Mungu katika maombi, ukimkimbilia Mungu katika sifa za nyimbo na kumwimbia, oh, Baba ataenda kufungua njia zako. Na tumaini la Hana tunaenda kuliona katika kitabu hiki hiki cha Samueli wa kwanza fungu la 20, lile lile ombi Hana aliloliomba katika fungu la 10 nadhani ukisoma hapo, akimuomba Bwana ampatie mtoto wa kiume. Tunaona Mungu alienda kufanya sawa sawa na maombi ya Hana. Mungu anaenda kukutendea lile unaloenda kuliomba leo. Mungu anaenda kulifanya lile unalolihitaji katika mahitaji yako, kwa sababu umeshataja na yeye anaenda kutenda. Ikawa wakati ulipowadia, fungu la 20 katika Samueli wa kwanza, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana hutoa vitu kwa majira na nyakati. Ukimuomba samaki hawezi akakupa jiwe. Na ndo maana alisema bisheni. Unapokuwa na shida uende ukagonge mlango, Baba yuko tayari kukufungulia na kukujibu haja za moyo wako. Unapokuwa na maombi, wewe endelea kuomba, hata kama wataendelea kukufata nyuma kama Penina alivyokuwa akimfata Hana na kumdhihaki, lakini Hana hakuweza kukata tamaa. Alimkabidhi Mungu na kumwambia, Baba, wewe ninakukabidhi shida zangu kwa sababu ninajua wewe ndio unaenda kutenda na utaenda kufanya. Mungu alitenda. Jioni hii ya leo mkabidhi Mungu shida zako ili akaweze kukutendea. Usijali hawa mapenina wa nje wamesema nini. Unachotakiwa ni kumwangalia Mungu, ahadi zake kwamba ni za milele na ahadi zake anazitimiza kwa wakati. Haijalishi umeomba kwa miaka 20, miaka 30, lakini Mungu hajajibu, jua kwamba Mungu ana malengo nawe. Tukienda kusoma katika hiki kitabu tunaona katika fungu la 5 tunaona Hana tumbo lake alikuwa amefungwa na Mungu. Mungu anaweza akawa amelizuia jambo lisitendeke kwako kwa muda mwafaka akiwa ana lengo. Tunaona Mungu alilifunga tumbo la Hana ili akapate kujiinua kupitia Hana.
Na akamwacha Penina. Huyu Penina akazaa watoto. Na wakati mwingine nadhani kwa sababu mume wake alikuwa amewaoa wanawake wawili ndani ya familia, kwa sababu tunajua hawa wenzetu kuna dini zingine zinaruhusu watu kuoa wanawake wawili kama Waislamu. Kwa hiyo pale hata ugawaji wa haki unakuwa umetofautiana. Inafikia mister kama ni Jumamosi atakuwa ameingia sehemu, ataenda akatimize kule. Lakini Penina kwa sababu alikuwa na hoja nzito ambayo anaweza kwenda kumuita mume wake akiwa ameenda kwa Hana, alikuwa na uwezo kwenda na kugonga mlango kwa Hana, kwa sababu anajua ana mtoto na kumwambia mume wangu mtoto anaumwa, na mume kwa sababu anajua mtoto yuko kuna umuhimu, lazima atatoka kwa Hana ili aje amsikilize mtoto, kwa sababu alikuwa na sababu. Lakini sababu zake hizo Mungu aliweza kuzifunga na kumuinua Hana. Oh, mkabidhi Baba shida zako. Mwambie Baba, nena nami ninapokuwa katika uhitaji huu, Baba nitangulie, atatenda. Ubarikiwe kwa neno hili. Na tunapoenda kumaliza na neno hili, naomba tukaweze kumaliza kwa maombi na Baba akaweze kukutendea. Sifa, utukufu vikurudie Baba na Mwenyezi wa mbinguni kwa haya uliyoyatenda, na tunaamini yote utaenda kuyajibu kupitia wana wako ambao wamesikiliza hili neno. Hata mimi niliyeweza kulitoa hili neno, Kristo, naomba ukaweze kunena nami na kuendelea kunibadilisha katika sehemu zozote ambazo unaona kuna mawaa. Kristo, kanionyeshe ili nikaweze kukukimbilia wewe ambayo ni kinga na ngao. Wana wako ambao wanaendelea kukuomba katika shida zao, Baba, kama uliwafunga kwa sababu, uje ukawafungue ili watesi wao wakapate kuona nguvu yako. Nina imani utatenda, ni katika jina la Bwana anayeishi. Amina.